Now the problem, you have been given a good seat, then you don't want to have it. That's a problem. Praise the name of the Lord. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nashukuru kwa sababu ya neema yake. Na nashukuru ya kwamba tuko mwezi wa 10 na tumeendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. I think this is the second Sunday of this. Hallelujah. And we bless the Lord. Second week, not Sunday, but Monday. Praise the name of the Lord. That is Tuesday right now. Hallelujah. Praise God. So tuna imani ya kwamba tunaendelea vizuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kila niwaambie ni ya kwamba una encourage mtu, usikuja peke yako. Bwana asifiwe sana. Are we together? So the next Monday, make sure ya kwamba you come with somebody and the Lord will bless you in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Look, mwambie neighbor, next Monday. Hallelujah. Yes, I want to talk about. Then we pray. Just briefly. When the Holy Spirit comes upon your life. Ni nini kazi ya Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako? Praise the name of the Lord. Sababu watu wengi tumetembea katika mwili. Let me tell you, if there is dangerous path to pass, it is when you walk in the flesh. Bwana asifiwe sana. It is when you walk in what? In the flesh. And I know if you walk in the flesh, we will not reach where we are supposed to go. Because the spiritual and the physical, they are two things we are different. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba mambo ambayo kama vile mawazo mbingu na nchi zilivyo, hivyo ndivyo mawazo yetu na ya Mungu. Na kile kinaweza kutusaidia ni kuwa ndani ya Roho. Bwana asifiwe sana. Ni kuwa ndani ya nini? Ya Roho. Hatuwezi kufaulu pasipokuwa na Roho. Mwili ndio unakuambiaga ulale na unalala. Mwili ndio unakasirikaga. Praise the name of the Lord. Mwili ndio unakasirika. Mwili ndio unakuambiaga usikuje kesha. Mwili ndio unakuambiaga umechoka sana. Praise the name of the Lord. Na hii ndio hatari tuko nayo ya kwamba watu wengi wametembea katika mwili. They don't walk in the spirit. They are no longer in the spirit. Yesu, Paulo wakaangalia Wagalatia, akawaambia nyinyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Mlianza kwa roho, mliongea kwa ndimi, mlitembea katika roho, mlipendana, lakini sasa mnamalizia katika mwili. Praise the name of the Lord. Naona tumewekewa inasema, oh foolish Galatians, who has been bewitching you that you should not obey the truth? Before those eyes of Jesus Christ was clear. Bwana atukuze sana. Look at this. Inasema ya kwamba oh you foolish. Kwa hivyo unapoanza kutembea katika mwili, praise the name of the Lord. Unapoanza kutembea katika mwili, unakuwaga mtu ambaye haeleweki, a foolish person. Unakaaga mtu aliyelogwa. Praise the name of the Lord. Unastahili usurubishe mwili wako. Mwili ndio unatakaga vitu za hapa. Mwili ndio unatakaga kuwa psyched. Praise the name of the Lord. Kuna mtu anataka kuwa psych? Yeah? Hallelujah. Lazima utafute mtu wa kukupatia psych ukuje kesha. Lazima upatiwe mtu wa psych uombe. Hiyo ujue ni mwili. Mwili haupendi sana mambo ya roho. Hallelujah. Na hapa ndipo hatari yetu kubwa iko. That many people, they walk in the flesh but not in the spirit. I pray somebody walk in the spirit and not in the flesh. Hallelujah. Because you're able to download what is in the heart of God. The flesh cannot able. Praise the name of the Lord. Lazima usurubishe mawazo yako. Lazima usurubishe mwili wako. Lazima usurubishe tabia zako. Kila mtu, hatuwezi kutembea hivyo. Lazima tusurubishe mambo mengine. Praise the name of the Lord. Come on, hallelujah. Am I talking to somebody right now? Yeah? Na ndiposa Biblia inasema hivi katika kitabu cha, tuanze hapo. Kitabu cha Kitabu cha John chapter number 14 verse 26. Let's go there. John chapter number 14 verse 26. Let's see the things of the Holy the Spirit. Inasema nini? But what? Let's all of us read. Inasema, but the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you what? All things and bring you to the remembrance all things that I did what? Say, kwa hivyo the Holy Spirit will remind you of the things even you don't remember them. Praise the name of the Lord. He is your reminder of the things that he said about your life. Praise the name of the Lord. And he will teach you in all things. You don't know what to do, but the Holy Spirit will teach you how to do things. Oh, come on. Hallelujah. Praise the name of the Lord. That's why the Bible says, but the helper, he is your helper. Praise the name of the Lord. He is your helper. Yeye atakusaidia. Yeye ndiye msaidizi wako. Yeye ndiye atakaye kusaidia kufanya kazi ya Mungu. Yeye ndiye atakusaidia kufanya biashara. Yeye ndiye atakusaidia katika ndoa. Yeye ndiye atakusaidia kusimama. I pray tonight that somebody will receive the Holy Spirit, the helper. Come on, hallelujah. Lift up your hand and say, in the name of Jesus. Lift up your hand and say, in the name of Jesus. Father, send the helper upon my life, who is the Holy Spirit, in the name of Jesus. Hallelujah. Inasema, but the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, not by other name, but by the name of Jesus. Hallelujah. I pray that the helper will come upon your life. Then he will help you to do things that the Holy Spirit wants you to do. Praise the name of the Lord. Kuna mambo hauwezi kufanya pasipokuwa na Roho. Kuna vitu hauwezi kuzifanya kama hauna Roho. Hauwezi kuamka hivyo, utapigwa na mapepo because they know you walk in the flesh. The flesh will not allow you. Kwa sababu ndiposa mtu anasema nini? Anakwazwa. Unakwazwa kwa sababu gani? You walk in the flesh. It is the flesh that iwa inakwazwa. It is the flesh inakasirikaga. It is in the flesh. Praise the name of the Lord. Inakuwa na attitude. It is in the flesh. You see people hating others. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lift out your hand and say, in the name of Jesus. If you see somebody is not lifting a hand, unanipotia, unasema huyu hafanyi hivyo. Hallelujah. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, I refuse the things of the flesh. I refuse the things of the flesh. And I receive the Holy Spirit, who is my helper. Come on, somebody say a bigger amen. Hallelujah. Let me tell you, brethren, what makes people not, kile kinafanya watu wasifaulu katika hii maisha, si kusema roho hayuko, but the flesh is too much. Praise the name of the Lord. You don't have time with God. The Holy Spirit is your teacher. The Holy Spirit knows where you are going. The Holy Spirit knows your destiny. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yeah, hallelujah. A church like this one cannot walk by the flesh. It cannot, haiwezi kuongozwa na ndoto. Praise the name of the Lord. Wacha kusema mimi sikuota. Let me tell you, the dream cannot take you anywhere, but the Holy Spirit can take you somewhere. Praise the name of the Lord. Watu wote walioongozwa na Roho walifaulu. Roho Mtakatifu aliwasaidia kufanya yale Mungu alitamani wafanye. Let me tell you, your destiny is so bright. But when you don't have the Holy Spirit, you live a poor life. You live a miserable life. You live the life that you don't know where you are going. But I pray tonight that somebody will receive the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Na Roho huwa anaingia ndani yako kulingana na kiasi kile umemfungulia. Hawezi kuingia kila kiasi ya kwamba haujamfungulia. Let me tell you something you don't know. Praise the name of the Lord. Niko na chupa ngapi hapa? Hallelujah. Let me show you things I put here. Do you see? There are people who are like this one. Wao wanakona roho, wao wako kwa hii kabakuli.
Angalia jirani yako, mwambie roho wako anakaa kaika bakuli. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kubadilisha ulete bakuli kubwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa unaweza kwenda kuomba, unataka kuomba masaa matatu na roho wako anatoshana nini? It's like the fuel of the car. Gari sasa isipojazwa tank, praise the name of the Lord, itaenda mpaka wapi? Uweke 1000 uniambie unataka kwenda Nyahururu, utafika kweli? Angalia jirani yako, mwambie utafika kweli? Hauwezi fika. Praise the name of the Lord. Na wewe unakuwaga na ile mambo ya kwamba kila mtu anaweza kuchota. Unaona hii, kila mtu anaweza kuchota. Roho akiingia hapa, kila mtu anaweza kujitochotea. Kwa hivyo kuna watu wanakaa hivyo. Kuna wengine ako kiasi hiki, yeye anakaa hivi. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Yeye lazima atupimie. Roho wake anapimaga. Yeye si mwingi, hakuwagi na roho nyingi, hakubagi. Yeye ako na roho lakini hatokagi kwa haraka. We Bwana asifiwe. Ni akoragwo na roho, no roho nĩ gũtũthimĩra ekaga atĩa? Hata akiimba anaimbaga na style, lakini ako ndani ya roho tu. We Bwana asifiwe. Mraigua ndĩrauga? Yaani ako kwa roho lakini hatoagi roho nyingi. Yeye anaombaga, anakuwa na ushirika mzuri na roho, lakini hakuwagi hivyo. Lakini kuna mwingine ako na roho kiasi hiki, na yeye akimwaga anamwaga kabisa, anajimwaga kabisa, anajiachilia. Praise the name of the Lord. Hao watu ni tofauti. Those three people are different. They operate in a different way. The same spirit, but the level ile wako nayo. Bwana asifiwe sana. Yaani capacity ya kubeba roho ndio tofauti. Hallelujah. Hallelujah. That's why we can stand all of us the same preachers. Wanaweza kusimama wachungaji wote hapa, tuanze kuhubiri wote. Demonstration of the power is different because of the spirit that is in us. Because the Holy Spirit is the one who anoints us. That's why hata nikisimama hapa niimbishe, don't compare me with them. We are very far. Hatuwezi toshana. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Unanielewa? Kwa nini hatuwezi toshana? Bwana asifiwe. Hallelujah. You should not compare anyone with somebody because we are all different depending with the spirit that is in us. Sababu nikisimama hapa, my spirit ni nyingi sana, so itawashukia haraka, mtashikamana na mimi haraka. Mnanielewa? Praise the name of the Lord. Hallelujah. That's why anatutupia roho. That's why he is helping us to do all things. Sasa wewe unastahili uingie ndani ya roho, anakusaidia. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na ndiposa I thank always when I listen to Apostle Kimani anasema ya kwamba Mungu alimtoa kwa Bible school. Alimtoa kwa Bible school. Kamuuliza nini anafanya? Akamwambia, let me get you to the school of God. Unafikiri alienda kupelekwa nini? Kupatiwa roho. Ili afunzwe mambo ya Mungu. Mnanielewa? Praise the name of the Lord. Hallelujah. When I was thinking these things during the day, and I came to a conclusion and I told God, there is a things I have not known about you. Kuna vitu sijui mambo yako. I want to get deeper. I want to get where? Deeper. Nataka kuingia kilindini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndiposa watu wengi tumemiss baraka zetu because we live, tunakaa tu katika mwili. Mimi nataka utoke kwa mwili. Sababu Biblia inasema ya kwamba vita zetu si za mwili na damu, bali ni za the principalities. Tuwekee hiyo scriptures ya kwamba vita zetu, that is Ephesians, our battle, vita zetu si za mwili na damu, lakini vita zetu ni za mapepo, ni za ufalme. The flesh cannot fight the things of the flesh. Unless you are in the spirit, you can able to fight. Praise the name of the Lord. Hallelujah. But we do not We do not what? Wrestle against the flesh and what? The blood. But against the principality. Listen. Listen. If you're in the flesh, you cannot fight the principality. Are you getting this, brethren? You cannot fight what? The principality of your family. Wewe ndiye Mungu ameanoint peke yake. Wewe ndiye Mungu ameokoa kwenu peke yake. Praise the name of the Lord. Sasa unataka kupigana na principality ya kwenu. Principality ya kwenu ni ya dini. Principality ya kwenu ni watu wa walevi. Principality ya kwenu ni watu ambao hawajaiserve Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wewe kwenyu hata mama yenu aba baba yenu hakusimama kwa madhabahu aongoze hata aongelesha watu. Sasa wewe ndio umesimama. Principality ya kwenyu inasema no, you cannot rise. Hallelujah. Unless you become a spiritual person, you cannot fight the principality in your family. Tutakuombea hapa, tutakupaka mafuta, but as long as you are fresh, you cannot win this battle. Praise the name of the Lord. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, I will be a spiritual person from today. In the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. So that you can able to fight the principality against the powers. Look at these brethren. Against what? Powers. Against the rulers. In your family there are rulers. Kuna wale ambao ni wazee wa mji. Wanasemaga kuku ni sisi tunasemaga. Na wewe unataka kusema, wewe ni nani useme? Hey, si uniangalie jirani yako mwambie unataka kusema wewe ni nani? Sasa wewe ulizaliwa juzi, unakutana na mzee. Mimi nimeenda kuhubiria mzee na huko Kishawi. Anambia kama wana, na ni hĩndĩ ũraciarirwo o rĩu ngĩkuonaga. Sikia principality inakuongelesha life life. Wewe angalia jirani yako mwambie umeshaongeleshwa. Imagine mimi pastor nikiwa tu ordained. It was, is it here this year or last year but one. I went there. Nikaanza kuhubiria mzee. Ananiambia oi mwanake. Imagine akiinda mwanake mimi. Ha. Mpaka nikasikia kumwambia unajua unaongelesha nani? Hapo nikaachana na yeye. Nikamwambia lazima uokoke. Usikufe bila nini? Kuokoka. Ananiambia kendrakwa na ihenya niĩ ndirakua. Rĩu nĩ hĩndĩ ũramenyire ũhoro wa Jesu. Unasikia vile anakuongelesha. Unajua hii ni principality. Praise the name of the Lord. Unajua hii ni nini? Unasikia sauti inakwambia usiende kanisani. Unasikia sauti inakwambia sasa unaweza fanya chochote kile kingine. The principality is pulling you back. You are fighting with the principality. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Let me tell you, kama hakuna level umeshaingia. Nilipoingia katika level ya media, ndio nilijua principalities zinafanyaga kazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilijua principalities zinafanyaga nini? Ile matusi nilipokea mpaka nikasikia siku moja sitahubiri kwa media tena. Nikaelewa hii. Nilipoelewa ni principality, kuna maroho inasemaga hutahubiri. Ni principality. Unless you become in the spirit. Mimi nimenunua gari, gari imekaa wiki mbili kwa nyumbani. Nilipoomba, nilipeleka, nikawa spiritual person, nikachukua sacrifice, nikapeleka. Wa bishop akaomba. And it became a spiritual battle. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. The principality will stop you where you are going. Hallelujah. The rulers, wale watawala kwenu, of the darkness of the age. Sikia, hii ndio hiyo ni kali. Against the rulers of what? Against the rulers of the darkness of what? One, in your present time, in your age, this age you are in, hiyo miaka uko naye, ujue kuna principality kinasimamishana na wewe, kilianzana na wewe siku ile ulizaliwa, kinatoshana na wewe na kinasemaga vizuri, hautafaulu, hautasikika sauti yako. Niliwaambia last time ya kwamba praise the name of the Lord, kuna maroho kazi yao ni kunyamazisha wengine, si niliwaambia hivyo? Hey, hallelujah. Hiyo ni principality. Unless you are in the spirit, You cannot fight this one. In your family hakuna mtu aliolewa. In your family hakuna mtu aliweka ndoa. It is this. Through the Holy Spirit, you can able to fight the principality against the spiritual hosting of wickedness in the heavenly realm. Yani kiroho kina host wicked. Unasikia vile tuna host guest speakers. Wao wana host what? Wana host wickedness kwako nyumbani. Hey! Wana host vile watakumaliza. Yani maka host wickedness. All. Am I talking to somebody? Yani those demons against the host. Lazima upigane na watu ambao wana host. Hosting things in your heart. Hosting things in your family. Hizo vitu vina host demons, witchcraft, witches and wizards wanakuwa hosted kwenu. Hallelujah. Am I talking to somebody? Praise the name of the Lord. We must have what? The Holy Spirit. Unless you have the Holy Spirit, this one you cannot fight them. Utatublame, utasema oh, but let me tell you, principality zinaletaga mtu chini. Principality. Praise the name of the Lord. Principality zinafanyaga mtu akuwe deported. Unakuwa deported hapa back to your home. Praise the name of the Lord. Principality zinafanyaga mtu afanye vitu zile ambavyo hangetamani. They control you. Praise the name of the Lord. So you cannot fight them. You cannot fight them with the flesh and the blood. You cannot fight them. And I say again, unless you're in the spirit. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Act of Apostles chapter number 1 verse 8. Kitabu cha Mitume 1 na mstari wa 8. But you shall receive the power when the Holy Spirit come upon you, and you shall be witness to me in Jerusalem and in the Judah and Samaria and to all the end of the earth. Let me tell you, brethren, but when you shall receive the power, when you receive the Holy Spirit, you receive the power. Get this one. You receive what? Also, omakagira hinya, yani unapokea power. This power, hallelujah, this power ndiyo itakusaidia to fight the principalities. Praise the name of the Lord. To fight the rulers. To fight the against the host of the wicked. Praise the name of the Lord. That is when you receive the power. I pray somebody to receive power. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, I pray tonight that you may release your power upon my life in the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. Hallelujah. Lazima mkubali tupigane na tusipigane kwa mwili. Receive power. Receive what? Receive the power. Wacha kuwa weak, wacha kuwa very weak mshirika. Ama a Christian who is very weak. Be filled by the Holy Spirit. Talk in tongues around 1 hour. Let me tell you, brethren, the day you shall speak in tongues for about 30 minutes, you receive the power. You generate the power. Praise the name of the Lord. You empower your spirit. You become powerful. That is when you can able to deal with demons and the principalities. Praise the name of the Lord. That is when you shall able to do what God has called you to do. Many people, they don't do what they do. They are controlled by these things. That's why unakuta leo mtu amefurahia, baada ya siku mbili hajafurahia. Mwathani agocwo. Haeleweki. Uliza jirani yako, unaelewekaga wewe? Ndugeithie ũcio ũngĩ ũmũrie, nĩ ũmenyekaga wewe ũrĩa ũhana? Unaeleweka wewe kweli?
Lazima ukubali kueleweka. Yaani wewe haukuagi na attitude. Yaani ya kwamba ukaagi na makasiriko. Yaani wewe ukagi, ukitaka kukaa ndani ya roho, if you are in the spirit, you never walk in the flesh. And you shall know that all things that comes on my life, it is God has allowed. That Biblia inasema hivyo ya kwamba in everything, inasema kuna scripture hii inanipotea. Inasema ya kwamba that all things happen for good. All what? Because you are in the spirit, you are prayed. Hata kama kuna mtu ameongea mambo yako, ameongea kwa sababu ya uzuri. Usijali, usikwazike. Kwa nini tukwazike? Anasema we know that all things work together for good. Nĩmũraigua ũrĩa ndĩrauga? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna wakati hata watu wazuri kwa hii church wanaendaga. Na hata nikijaribu kumwombea hawezi rudi. Because it's all things. Look at your neighbor, mwambie it is all what? Praise the name of the Lord. Kuna wakati hata ajali zinafanyikaga. It's because of all things. Kuna wakati mwingine anakuchelewesha. Yaani ukarakara. Touch your neighbor, mwambie neighbor. Kuna wakati mwingine anakukasirisha. Because it's all what? I love this. Praise the name of the Lord. And we know that all things work together for good to those who love who? Uliza jirani yako kama anapenda Mungu. Kama hapendi Mungu, hakuna vitu zote zinafanyika. Ndugaithie ũcio ũngĩ mwĩre we nĩwendete Ngai. Ndũmũrie kana kama anapenda Mungu mwambie all things. Kama anapenda salimia mtu. Wacha kukaa hivyo. Ukiona kama asilali. Praise God. Hey, hallelujah. Niinulie mkono nione kama tuko sawa. Hallelujah. At all what? All what? All things. If you prayed for yourself, it's all what? Mraigua ndĩrauga? All what? All things. Kuna watu hata kwa church unaangalia hivi unakasirika juu yao. Lakini nikikumbuka hii jina neno na nyamaza tu. Na kukorera tu maitho hivi na achana na wewe. Najua ni all. Bwana asifiwe sana. To those who know, to those who are called according. Are you called according to the purposes of God? Yeah? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So when you shall receive the power, you shall know that everything that is being done in my life, kile kinafanyika kwa maisha yangu, kinafanyika kwa uzuri. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Let's go to the book of Psalms. Jesus. Psalms 100. Tuangalie ile mambo Roho akikuja anafanyaga ndani ya mtu. Tumefika? I want to see this is scripture kila watu wanaimbaga wakati tunataka kuimba. Praise the name of the Lord. But I have a deeper, deeper revelation concerning it. Praise the name of the Lord. Psalms. See, not lo, tuende Psalms 100. Let's go to Psalms 100. Hallelujah. 1, 2, 3. Inasema nini? Make joy, joyful shout to the Lord. All you what? Let's put another version, please. Hebu jaribu kutafuta version nyingine.
Inasema ya kwamba make joyful noise unto the Lord, all you land. Shout with joy. Let's go there. Shout with joy to the Lord, all the earth. All what? Let me tell you, when the Holy Spirit comes upon your life, number one, he helps you to be joyful in the land. Praise the name of the Lord. Inakusaidiaga. Hauwezi kushout kama haujaweza kushinda. Ni kweli ama si kweli? Hauwezi kushinda. You cannot celebrate. Praise the name of the Lord. You cannot do what? Celebrate. Unless you have the victory. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hii ndiyo the work of the Holy Spirit in us. He gives us the power to be joyful, to shout. Praise the name of the Lord. Jericho haikuletwa chini vile tumesomewa. Bwana atukuze sana. Haikuletwa chini kwa sababu ya maombi. Ililetwa na watu waliokuwa na imani katika kushangilia. They did not walk in the flesh. Ha. Praise the name of the Lord. Even this kesha, if you come with the flesh, you never succeed. You never receive anything. Mranyita. Hallelujah. If you walk in the flesh, if you walk in what? You always be, utakuwa unanuna, utakuwa unakasirika, utakuwa unakwazika, utakuwa hauoni mazuri. Because the flesh only see negative. The flesh does not see progress. The flesh does not see good things. It is always see negative. But when you the spirit, hallelujah. Na ndiposa Paulo anasema, mimi ambaye ni mtumwa wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Biblia inasema ya kwamba aliye hana akae kama ako nazo. Ni kweli. Praise the name of the Lord. Because you are in the spirit. Look at your neighbor, mwambie neighbor, be in the spirit and your life will never be the same again. Praise the name of the Lord. Ndiposa watu wanakasirika wakiimba hapa. Ndiposa watu hawafurahii because they are looking at the situation. They are looking at the economy of this nation. Come on, hallelujah. They are looking at what? The economy of this nation. Let me tell you, you don't walk with the economy. You walk with the economy of heaven. Praise the name of the Lord. And what God is wanting from you, it is a joy. It is a happiness. Inasema shout. Shout of what? Joy to the Lord. You, oh, hallelujah. You shout because you know he is the King of Kings. Mtu aliye ndani ya mwili hawezi kucelebrate. Mtu akiwa ndani ya mwili hawezi imba hapa. Sasa umeacha nyumba imefungwa, halafu uanze kuimba. Wewe, nimeona nataka ukageuka wega. Utaona mtu anapiga tu makofi hivi apitisha time iende. But let me tell you, if you are in the spirit, you will not see cross. Jesus said what? Alipoambiwa Lazaro amekufa. Alipoambiwa Lazaro amefanya nini? Alisema amelala. Praise the name of the Lord. Yani unajua Lazaro mtu anasema amekufa, na unajua vizuri kukufa ni kukufa. Lakini mtu anasema amefanya nini? Amelala. Bwana asifiwe sana. Because he was in the spirit. Na akaambia Martha, Martha, if you only you believe. If only you do what? If you only you be in the spirit. That is what he wanted to tell him. Ya kwamba kama tu ungekuwa ndani ya roho, ungejua hajakufa. Praise the name of the Lord. I pray somebody to get this one. Because this night to help somebody. Niliwaambia this is a month of victory. And the victory does not come from anywhere else. It comes through the Holy Spirit. Now you cannot celebrate if you are not in the spirit. Sababu utaona ya kwamba hata kile kinafanywa hauwezi kucelebrate because you're in the flesh. Mimi nakuombea utoke kwa mwili. Nakuombea utoke kwa nini? Kwa mwili. Sababu ukitoka kwa mwili utaanza kuona mambo tofauti. Hautachokeshwa na mikesha kama hii. Hautachokeshwa na kuomba. Hautachokeshwa na kutafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa pili nasema nini? Let's go to verse 2. Inasema, Verse 2 inasema, sasa umeweka gani? Najua mimi najua hiyo scripture, sasa kiweka ingine mnasoma ile sio. Inasema nini? Worship the Lord with gladness. Come before him with joy. Put on the other version that was there. Don't want worship, I want serve. Inasema, serve the Lord with what? When you are in the spirit. When you are where? That is when you can serve God with gladness. Weka na Kiswahili. With what? And come before him. Come before his presence with what? With joy. Muabuduni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa nyimbo za shangwe. When you are in the spirit, you are able to serve God with gladness. Kwa furaha. Watu wengi wanaserve Mungu because ni sheria. Watu wengi wanaserve Mungu kwa sababu hawana la kusema. Watu wengi wanaserve Mungu kwa sababu because of the pressure of life. Praise the name of the Lord. Mimi nimeserve Mungu siku hizo zote without not being forced. And I've seen the faithfulness of God. Praise the name of the Lord. Watu wote wakiingia ndani ya Roho, we shall serve the Lord with gladness. Tutakuja mikesha, hatutaona kuteswa, hatutaona ya kwamba kuna pressure. Zote tutakimbia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You shall serve others. Utaimba mbele za Mungu nyimbo. Njooni kwa shangwe. We shall serve God tunaposhangilia. Praise the name of the Lord. Is there anyone in the spirit? I pray that you may receive the Holy Spirit upon your life. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nilitoa hii ujumbe hapo nilipousoma vizuri mchana hii maandiko, and then the Holy Spirit, nikauliza Mungu, how do we achieve these things? And he told me it's through the Holy Spirit. Let's go to the verse 3. Nataka tuombe. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Put in English. Yeye ndiye alitua. Let's read in English. Nasema, know that the Lord, He is God. It is He who has made us. We did not made us. Kwanza hii inasema made us. And not we ourselves. We are his people and his sheep of his what? Let me tell you, God made you the way you are. Hallelujah. Praise the name of the Lord. If you go to the Genesis, the Bible says ya kwamba he created us. Praise the name of the Lord. The Adam was created, but after the sin, God made the man. Mnanielewa? Alimade kwa sababu gani? Alitransform mwanadamu wa zamani akamuumba tena, ndiposa alimtoa mwanao wa pekee. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Adam ndiye alikuwa the original man. Alipoharibika roho, praise the name of the Lord, akafanya dhambi, Yesu na yeye akakuja akaondoa hiyo ilikuwa imetengenezwa original. He was created original, akaitoa akaweka damu ya Yesu ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Akaweka injini nyingine inaitwa Roho. Roho naye akaingishwa ndani yetu. He made us. Look at neighbor, mwambie neighbor, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Umetengenezwa kwa mfano wa nani? Ni Mungu amekuumba hivyo huko. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima uondoe the old cell and you put the new fresh, the new life, the new spiritual life. Uwe mtu mwingine ili uweze kuserve Mungu. Praise the name of the Lord. Anasema ya kwamba and not We ourselves, si kwa sababu yetu wenyewe, lakini kwa sababu ili we are the people of God. You are not of your own. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukitembea unajua mimi ni wa Mungu. Kwa hivyo mimi ni kiumbe cha Mungu. Mimi nastahili kutumiwa na Mungu. Ũcio ũngĩ ndũrĩ waku we. Wewe hauna mwili yako. Hii mwili ibebe roho. Praise the name of the Lord. Hii mwili ibebe nini? Roho. Mambo ya kukwazika, ujue ukikwazika unakwazisha roho. Mwathani agocwo. Nikibeba watu na ile gari yangu, ni gari si yao, si ni kweli? We Bwana asifiwe. Gari si yao, ni yao. Nikiwabeba niende nikiwagogesha, wataingia hiyo gari tena? We Bwana asifiwe. Ongeeni na mimi, utaingia tena? Kwa nini? Sababu umegogeshwa na gari si yenyu. Niguo. Sasa ujuage wewe si wako. Ukibeba roho unabeba yeye vizuri. Roho sio ngĩmwĩra tia kũgũithania roho. Unagogesha roho. Umempiganisha. We Bwana asifiwe sana. We Mwathani agocwo. Unaongea maneno mengine ma negative hapo, unamgogesha ngogeshana huko. Hallelujah. Remember the Bible says we are the temple of the Holy Spirit. We are the temple of God. Hekalu lazima uioshe. Hekalu lazima ikuwe sawa for the Holy Spirit to work in you. Praise the name of the Lord. Na inasema and the sheep of his pastures. Na sisi ni kondoo. Ni mbuzi ama ni kondoo? Si ni kondoo? Kondoo wa Mungu. Kwa hivyo wewe haukuragi ovyo ovyo. Salimia mtu, mwambie mtu hakuragi ovyo ovyo. Unalishwa mahali inastahili. Ndugaithie ũcio ũngĩ ũmwĩre ti kũrĩaga ovyo ovyo. Salimia jirani yako mwambie si kukula nini? Ovyo ovyo. Mara ngoja niwaambie makosa ambayo tunafanyaga. Mungu anakupatia mchungaji. Kama mimi niko hapa siku ya leo, si ni kweli? Mwathani agocwo. Lakini baada ya kumaliza kuhubiriwa na mimi, hata lile neno hukumbuki, ugathi kuhara na guku. Ugathi kuhara. Unaenda kuhara. Sijui umesikia maneno nani? Sijui umesikia maneno gani? Badala usikilize Mungu, social media inakumaliza. Salimia jirani yako mwambie nani asikilizi social media saa hizi? Si umuulize wewe unasikilizaga social media? Ni uniko hara. Kuu niko gwetagwo kĩ? Kuhara, giko giothe. Unakota kile uchafu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anasema the sheep of his what? Pastures. Yeye ndiye anastahili kukulisha. Anajua kwa nini alikuleta hapa CFF Kimbo. Anajua kwa nini. Alijua kuna chakula chako cha kutosha wapi? Hapa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anajua vizuri ya kwamba kile anastahili kukula, kile ustahili kukula, na anajua how you shall grow big and fat enough for his service. Praise the name of the Lord. Lakini angalia, sisi hatukui malisho wa Mungu. Sisi ndio tunajilisha. Mara wiki hii sijui uko wapi. Mara hii ingine sijui umeingia kanyumba gani. Mara unahitaji unabii. Mara umesikiliza nani. Let me tell you brethren, there is a miss point. The most person I reason under this is Archbishop. Why? Because he is the one I am in more than any other person. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. He is my shepherd. I am in his shepherd. Yeye mimi niko katika malisho yake, under his umbrella, under his authority. Praise the name of the Lord. Look at your neighbor, mwambie neighbor, sikiliza yule anakulisha. Huyo ndiye anajua ile chakula unastahili kukula, anajua mahali uko, anajua kile unastahili kuwa. Na ndiposa unasikia watu wanasema ya kwamba ni mwenye kuangalia kondoo anajuaga ni wakati wa kondoo kukula cha chumvi, ni wakati wa kondoo kulishwa, kupatiwa dawa za minyoo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sasa kule andũ maregire ndawa, kuna watu walikataa ndawa, rĩu mena mĩnyoo mĩingĩ mũno, wako nayo ya tumbo ya kiroho. Usalimie jirani yako, muulize uko namna gani wewe? Huh? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yeah. Unakuta ya kwamba unastahili kukula chumvi, sijui uko wapi. May God have mercy.
Na Mungu atusaidie ili tuondokee mambo haya. Praise the name of the Lord. Lazima tubadilishe hii mambo. Mstari wa 4 unasema nini? I'm about to finish so that we pray. Inasema nini? 1 2 3 inasema nini? Enter into his gate with thanksgiving. The Holy Spirit will help you to enter his gate with what? Sasa wewe unaingia kama umekasirika. Because you are in the flesh. Because the things you wanted God to do, they have not been done. The things that God, you have prayed and you prayed and you prayed and you prayed, and things are not changing. Let me tell you, brethren, yes, things are not changing. But be the Spirit. Because the Spirit will tell you, this is not the right time for these things to be answered. Praise the name of the Lord. Am I talking to somebody? Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. This is the right time. Unajua, the Holy Spirit will tell you this is the right time. This is not the right time. Huu ndio wakati mzuri, huu sio wakati mzuri. Ecclesiastes chapter number 3, the Bible says what? There is a time of what? Everything. Hallelujah. When you are in the Spirit, you understand the season. And you shall make sure when I'm entering his gates, I will get to thanksgiving. Na ndiposa tutasikia tunaimba ya kwamba nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi. Praise the name of the Lord. How can you enter his gates and you're in the flesh? The flesh will tell you this is not time to give thanks. Praise the name of the Lord. Na hautatumikia Mungu kwa njia iliyo sawa. The flesh will tell you and into his court with praises. You cannot praise because the season, the time you are in, hujalipa nyumba, watoto wamefukuzwa shule, hauna pesa, watu wamekutusi, watu wamekuingilia, you cannot praise him. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Lazima uingie ndani ya Roho. If you want to succeed, if you want to be very happy, always 24/7, lazima uingie ndani ya Roho. Be thankful to him and bless his name. Hauwezi kuwa thankful. That's why many people are not thankful, because they are always in the flesh. They thought it's their right. They don't know it's the grace of God. They don't know that God has given them an opportunity. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jua ya kwamba Mungu amekupatia nafasi ili uingie katika malango yake, ili uweze kuwa uhai na viumbe vyote vilivyo hai na vimsifu Mungu. Praise the name of the Lord. As long as you are alive, you need to worship the Lord. And you cannot worship God. Unasikia juzi, nimesikia watu unasikia, ngoja nikuwapatie hii kwa sababu hujui. Kwa kila mwezi kuna Friday, kuna Friday. Hapa tu nje ya bypass kuna Friday, kuna club moja. Kuna Friday moja. Wanaimbaga nyimbo za kigosho na wanaabudu na wanaomba. Salimia jirani yako, muuliza unaona namna gani? Wanaabudu na wanaomba na pombe ziko kwa meza. Si kufunga wamefunga. Tuloleo sio wanafanya nini? Wanainua mpaka mikono juu. Wakiabudu, wakipiga magoti, halafu wanaendelea na kukunywa. Wewe na wao tofauti ni gani kama una roho? Tuolia ima. Wewe na roho tofauti iko wapi? Si mnisaidie. Kama hauna roho, si wewe ni mmoja wao. Hata mapepo yanaona yanasema huyu ni mmoja wetu na wale walikuwa jana usiku. Wewe Bwana asifiwe. Hallelujah. That is what they are doing. They worship God.
They praise him, but they are not in the spirit. They are just worshiping in the flesh. Hey, salimia jirani yako, mwambie unakasirika, alafu unakuja kanisani, makasiriko iko kwa meza. Praise the name of the Lord. Makasiriko iko wapi? Kwa meza. Alafu wewe na mwenye kunywa pombe tofauti iko wapi? Let's talk the truth. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We must change these things in the name of Jesus. We must transform this in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Mimi ninakuombea siku ya leo uingiwe na Roho, uache kuingia katika mwili. Bwana asifiwe sana. Nilijiuliza, how can I enter his gate with thanksgiving without the Holy Spirit? I cannot worship him. I cannot praise him. We just praise the normally. Tabia zetu ya kuimba na iwe iwe shangwe, tunakaa chini. Ni kweli ama sio kweli? But when we in the spirit, we shall enter his gate with thanksgiving. Even your heart is connected with God. Praise the name of the Lord. May God help you to enter his gate with thanksgiving through the Holy Spirit. The next verse inasema nini? Verse 5. Let's read, inasema. Let's read. 1, 2, 3. For the Lord is and listen, these are the things that will come to your life. The Lord will be good to you. When you are in the spirit, the Lord will be good to you. Because you never walk under the flesh again. You'll walk under the guidance of the Holy Spirit. You'll walk under the guidance of the heaven. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You'll walk under the guidance of God. So you shall receive his goodness. Praise God. The goodness of life, the goodness in marriage, the goodness in the business, the goodness in finances. That is the goodness of the Lord in your life. Mungu atakuwa mzuri kwako katika kile jambo unalifanya. Na inasema ya kwamba and his mercies are everlasting. The mercies of God will be in your life all through. Yaani hata wakati utakuwa umefanya kitu kibaya, Mungu atakubalisha rehema zake ziwe juu yako. Hata wakati ambapo hakuna mtu wa kubarikiwa, Mungu anakubariki kwa sababu ya huruma zake. Because of his mercy. I pray that you may receive the mercies of God. Let me tell you, brethren, it is better for the mercies of God to be upon you than the mercies of the people. May God give his mercy upon your life and let it be everlasting in your life. Lift up your hand and say, in the name of Jesus. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, I pray tonight that you may release your mercy upon my life in the name of Jesus. Oh, hallelujah. The mercies of God to follow you. That's why the Bible says, we always say, and the goodness and mercy shall follow us. The goodness and may the goodness of God follow you. But you cannot be followed when you're in the flesh. The mercies of God will follow you when you're in the spirit. Because the mercy follow the spirit. The goodness follow the spirit. Come on, hallelujah. Hallelujah. That's why we see Daudi anasema ya kwamba na the mercies of the Lord to follow me all the days of, and the Lord is my shepherd. He allowed God to be his shepherd. He was in the spirit. He did not walk in the flesh. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I pray that the God of all grace may come upon somebody tonight. Inasema, and his truth endures forever. You shall have the truth. You shall have what? To all generation. Ukweli wa Mungu utadumu katika maisha yako. You cannot speak the truth in the world that you live unless you're in the spirit. I have one man here. One man. Bwana atukuze sana. Isipokuwa yeye ni kuharibiwa na watu, akitembea na watu fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini he is so truthful. Unajua yule mtu anakuwa hawezi kukudanganya. Hata akijaribu kukudanganya ako wapi anashindwa. Praise the name of the Lord.
Mwathani agocwo. Ananiambia pastor, sababu nimeshindwa kukudanganya, niko mahali fulani. Ndaremwo ndingĩhota kũhenania, ndĩ hana. Praise the name of the Lord. So what do I want to say? That when the Holy Spirit is, you cannot lie. You always speak the truth. And the Bible says the truth shall set you free. My people perish for lack of what? The knowledge of God will come upon your life. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The knowledge of God. The wisdom of God. Many people have failed, brethren. But the fail is not about people. It's not about God. It is us we have failed God. The Bible says those who seek God diligently, He will reward them. They will be rewarded because of the goodness of the Lord. Because they were able to seek the God through the Holy Spirit. Hakuna mtu aliyetafuta Mungu, Mungu akamwachilia. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu aliyemtafuta Mungu. And then Lord lifted him, akamwacha. Mungu hajaimwacha. Mungu hajaimwacha. Praise the name of the Lord. Mungu hajaifanya nini? Mungu hajaimwacha. Watu wengi wameacha Mungu, lakini Mungu hajaituacha. Mahali tulimwacha tutamkuta tu hapo. Let's all of us be in the spirit. Tuondoke katika mwili kabisa. Hii huduma itakuwa rahisi. Hii kazi itakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na utaona maisha ya watu wengi imebadilika. Ninaomba usiku wa leo kuwe na mtu maisha yake itabadilika. Bwana asifiwe. Kuwe na maisha ya mtu afanya nini? Itabadilika. Na nina imani ya kwamba itabadilika usiku wa leo. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka tumalizie hapo. Na nina imani ya kwamba the Lord will really bless us in Jesus' mighty name. I want us to read on verse 1, John 16 verse 3, 13. Then I call it John. Or let's read Romans chapter number 8 verse 26. Sorry. Now let's read first, then we read Romans. However, when he, the Holy Spirit of the truth, comes, he will guide you into the truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you everything, everything to come. Number one, listen to this. When you are in the Spirit, when you are serving God, praise the name of the Lord. When you are thanking God, when you are doing all those things you are doing in life, this is what is there. When the Spirit of the Lord will come, he will teach you the truth. He will come and guide you. Guidance of the heaven, not for men, but guidance of what? The heaven. He will speak on his own authority. He will not speak on his own authority. Hataongea kwa mamlaka yake mwenyewe. Ataongea na mamlaka ya mbinguni. But whatever he will hear, chochote atakachosikia Baba akiongea, Bwana asifiwe sana, atakuletea na atakujulisha mambo yatakayokuja. Kwa nini tunahofanilio? Kwa nini tunakutwa na mambo? Ni kwa sababu kuna wakati hatukusikiliza Roho, Roho akatukushika. Roho hakutuambia yale mambo itatupata. Sasa tukakuta tumegongwa na kila jambo. May God have mercy tonight. Praise the name of the Lord. Romans chapter number 8. Let's go there. Romans 8 verse 26, the Bible says, likewise, the Spirit also help in our weakness. Our weakness. For every one of us have a weakness, brethren. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja wetu ako na udhaifu wake. For we do not know what we should pray for as we ought. Kwa hivyo hatuombi sisi hatujui jinsi ya kuomba. But the Holy Spirit But the Holy Spirit himself make intercession for us with a groaning which cannot be uttered. Ya kwamba kwa kuungua ama kwa kuomba kwa jinsi hata sisi hatuwezi kuelewa. The Holy Spirit will pray with you. He knows what you are going through. He understands what you are going through. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Mimi nakuombea upate roho, uondoke kwa mwili. Mwili itakuletea shida. Mwili itakutesa. Mwili itakufanya mpoteano na Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo likewise he is a helper in your weak place. Somebody, yesterday we were talked about the weak place. Every one of us has weak place. In that weak place, you need the Holy Spirit. Hallelujah. In that weak place, you may not know how to pray. We do not know what we should pray. Unasemaga hata mimi sijui nitaomba nini. Ninaomba dakika 2, maombi inaisha. The Holy Spirit. You need the Holy Spirit. You need what? The Holy Spirit in you. We don't know. But the Holy Spirit, he will make the intercession. The Holy Spirit will pray within you. Praise the name of the Lord. Na ataomba kwa jinsi wewe hata wewe mwenyewe hauwezi kujiombea nayo. This is my prayer tonight, that somebody will receive the Holy Spirit. Hallelujah. And he will be able to serve under the masses, under the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Naomba tusimame kwa jina la Yesu. Oh, shalalalala. I pray somebody will receive the Holy Spirit.